Gloria Milimu, KTN.
Huku visa vya mauaji ya wanawake vikiongezeka kila kuchao humu nchini, makundi ya kutetea haki za kibinadamu wakiwemo viongozi wa wanawake katika nyanja tofauti wamekuwa mstari wa mbele kwenye masuala ya kutetea haki za wanawake, huku wakitaka serikali kutangaza tatizo hilo kama janga la kitaifa. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na kina cha taarifa hii.
Mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake Harriet Chiggai sasa anataka mauaji ya wanawake kuchukuliwa kama suala kubwa la usalama wa kitaifa, akibainisha kuwa takwimu za wanawake wanaouliwa nchini zinatia wasiwasi. Takwimu za hivi karibuni kutoka kwa mkurugenzi upelelezi wa makosa ya jinai zinaonyesha kuwa takriban wanawake 97 waliuliwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita.
This issue of GBV and murders that are going on is actually a big problem in government, something that we need to work on, noting that matters criminal, matters health, femicide is actually a national security issue. The president pronounced himself on this issue. What next? What else do we need?
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kitaifa wa makazi salama na maeneo salama kwa wanawake jijini Nairobi, mkutano uliowaleta viongozi wanawake kutoka nyanja mbalimbali, Chiggai alitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya wahalifu, huku akikiri kuwa swala hilo linahitaji mbinu za kijamii.
In the last 3 months, we've lost about 97 women. That means a woman has been killed every day. A young girl has been murdered every single day. And while we think it's far off, it's as close as to our own households.
Vilevile, mshauri wa rais kwenye masuala ya usalama Balozi Monica Juma alisema kuwa sheria ziwekwe ili kulinda haki za wanawake, huku akisema kuwa kumekuwa na ongezeko la unyanyasaji kwa wanawake, si tu wa kimwili bali pia mtandaoni.
But we are also having another trend that is worrisome and that we must pay attention to. The growing militarization, the growing military spending, the undermining of gender equality, the technological advancement. I mean, the cyber space has become one of the most horrendous space for the abuse of women.
Naibu Spika wa Bunge la Kitaifa na mwakilishi wa wanawake wa Uasin Gishu Gladys Shollei anataka wanawake katika nyanja mbalimbali walindwe na wapewe maeneo salama ya kuendeleza majukumu yao na pia kustawi katika biashara kwa kiwango chochote walicho.
Myself and Naomi Waqo and many other women, we've started our own Wezesha Mama Inua Jamii, where we are going from county to county. And the issue was, we said, if we go to other political rallies, you won't get a chance to speak. And you won't get any airtime. You'll be told, stand up and wave. Isn't it? So we said we are going to create our own rallies, our own meetings, where we can talk until the gods come home.
Shollei alitoa wito kwa wanawake kujitolea na kujiunga na nafasi za uongozi, akidai taasisi za serikali ambazo hazitapea wanawake nafasi za kazi na uongozi zimulikwe. Noel Nabiswa, KTN News, Nairobi.
Tukisalia kwenye hayo, swala la mauaji ya wanawake bado limetajwa kama janga linalohitaji suluhu ya haraka. Haya ikiwa ni kulingana na washikadau katika sekta mbalimbali wakati wa kikao baina ya idara ya serikali, wabunge wa mashirika mbalimbali. Pia wamesisitiza haja ya kuwepo kwa kuhamasishwa kwa jamii dhidi ya dhulma za kijinsia na kutaka wazazi pamoja na jamii kujukumika katika malezi ya watoto.
Remember that this is a societal problem. It is not a problem for any single entity. It is a societal problem. It's not a problem for the police. So we are calling upon you. Please dedicate some time to this campaign against gender-based violence. Dedicate some space, even in your newspapers, against this gender-based violence.
What we want now is action taken. We want to see perpetrators brought into books, and we want to see a whole approach to this thing.
Condemning the acts of femicide, and as we have agreed that this is purely murder, this is criminal cases that are not going to be acceptable in our society. And crime is a crime. From where we sit as the National Police Service, the many cases that we've been reported, there are over 90 cases that have been reported are actively under investigation.
Na mtazamaji, kufikia hapo napata fursa ya kupiga tama la maji nikitupa jicho kule madukani. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu, na kusihi usiende mbali.
Manze mimi ni.